Education.
Maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa mamlaka ya kupambana na unywaji pombe na dawa za kulevya nchini NACADA wamewatia mbaroni washukiwa watatu nyumbani kwao katika eneo la Malinya, kaunti ya Kakamega kwa madai ya kujihusisha na utengenezaji wa pombe haramu. Maafisa hao walinasa kilo 400 za sukari, sufuria na vifaa vingine vinavyotumika kutengeneza pombe hiyo, wakiwaonya wakazi dhidi ya kujihusisha na biashara hiyo. Wakizungumza katika kituo cha polisi cha Kakamega, maafisa hao wanasema wanafanya juhudi kukomesha biashara hiyo ambayo mara nyingi hufanywa nyakati za usiku.
We are here in Kakamega following a complaint from members of the public of some establishment or an homesteads conducting illicit brew activities. So today at around 5:30, we visited Malinya, that is in Kakamega South, and we raided two homesteads whereby we found some activities of illicit brew manufacturing ongoing. And in the process, we were able to arrest three people within those two homesteads. So according to the intelligence on the ground we received is that the manufacturing had been conducted at around midnight, and the chang'aa produced had been transported over the night. So it was unfortunate, but we are on the radar to ensure we'll have to net the activities. So you see the public are consuming products which are not checked on hygienic basis. So the enforcement activities will continue as we have planned within the nation of Kenya to deter any issues of illicit brew in future.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Ninasema asanti sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za Mbiu ya KTN, na kutakia utazamaji mwema. Mimi ni Agnes Gakunga.